Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika Uislamu kuna mambo lazima kila Muislamu ayajue, na moja katika mambo ya lazima kuyajua ni haki zako wewe Muislamu kwa Muislamu mwenzako. Ni mambo gani wataraji Muislamu mwenzako akufanyie, na ni mambo gani watakiwa wewe umfanyie Muislamu mwenzako? Haki tano Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, na ni lazima uzijue haki hizi. Haki ya kwanza ni raddu salam, ni kuitikia salamu. Muislamu mwenzako anapokupigia assalamu alaikum, ni lazima uijibu, na kinyume chake, wewe unapomwona Muislamu mwenzako ni lazima na ni haki umtolee salamu. Moja hiyo. Ya pili ni iyadatul maridh, Muislamu mwenzako akiwa mgonjwa ni lazima ukamtembelee. That means wewe unapokuwa mgonjwa ni lazima unijulishe mimi ni mgonjwa, wewe nipate kuja kukuangalia. Kwa hivyo hapa kuna wewe useme ukiwa ni mgonjwa, na kuna wewe unaposikia ni mgonjwa ndugu yako ukamwangalie ndugu yako Muislamu. Ya tatu ni tibau janaiz, ndugu yako Muislamu akifariki ni lazima usimamie mazishi yake mpaka kuzikwa kwake. La nne, ijabatu da'wa, anapokualika Muislamu mwenzako ni lazima uende katika mwaliko kama huo. La tano ni tashmitul atis, anaposneeze, anapochemua mwenzako ni lazima umjibu. Yeye atasema alhamdulillah, wewe lazima uitikie yarhamukallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.